Umoja wa Mataifa yaani MONUSCO nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waomba kushirikishwa katika operesheni za kijeshi dhidi ya wapiganaji wa ADF wilayani Beni. Vivian Van de Perre, naibu mkuu wa MONUSCO anayehusika na operesheni na ulinzi, alizungumza na mamlaka ya kiraia na kijeshi ya DRC na viongozi wa jumuiya kuhusu suala la usalama mashariki mwa DRC na kuomba ushirikiano wa MONUSCO na FARDC katika kufuatilia ADF kwenye misitu ambako wamekimbilia kwa sasa.
La présence de la MONUSCO contre la ADF, c'est pour ça que nous sommes ici maintenant. Nous avons eu une réunion avec le commandant de Sokola 1, Général Mandevu, pour discuter comment on peut faire mieux ensemble dans la lutte contre la ADF. Alors, ça vient, ça arrive, Inch'Allah, bientôt. C'est la raison de notre visite ici. La paix dans Nord Kivu, c'est évidemment très compliqué, mais l'espoir est que le processus de Luanda va adresser ça. Parce que c'est un conflit entre pas seulement les groupes armés et l'État congolais, mais aussi les voisins sont impliqués. Et ça s'adresse à travers le processus de Luanda. Mais un petit espoir, c'est qu'il y a un cessez-le-feu. C'est nouveau, mais il y a aussi quelques conflits qui continuent, mais pas entre le Rwanda et la RDC directement dans cet instant. You want to add to that?
Juste comme le journaliste a été direct, moi aussi je serai très direct pour vous dire que nous ne sommes pas, nous c'est la MONUSCO, nous ne sommes pas prisonniers des M23 à Kanyabayonga. Nous sommes plutôt prisonniers, entre guillemets, je le dis bien entre guillemets, de la population. Nous y sommes pour des intérêts, si vous voulez, stratégiques, c'est pourquoi nous y restons, et pour des intérêts opérationnels. Bien entendu, le profane moyen ne peut pas vous voir en première approche et justifier notre présence actuelle à Kanyabayonga. Mais nous ne sommes pas prisonniers du M23, nous sommes là pour l'aspect, dans l'esprit et dans l'être de la protection des populations. Je vous remercie.
Lengo lilikuwa kujadili ushirikiano na FARDC na hasa kuimarisha juhudi zetu za pamoja dhidi ya nguvu hasi hasa ADF. MONUSCO imezamiria vipi kutekeleza jukumu lake la kulinda raia na kusaidia vikosi vya ulinzi na usalama vya Kongo.
Mheshimiwa Kamanda, tuko hapa Beni. Kwa nini mnataka ushirikiano kati ya jeshi la FARDC na nyinyi kama MONUSCO?
Kwa sababu kwanza FARDC ndio wenyeji wenye nchi, kwa hiyo hakuna kitu tunaweza tukafanya bila kushirikiana na FARDC. FARDC ndio wanajua chanzo cha tatizo hili. Sisi tumekuja katika kuwasaidia FARDC katika kuhakikisha amani inarejea Kongo. Kwa hiyo hatuwezi kufanya jambo lolote bila kuwa na ushirikiano na jeshi ambalo ndio la nchi hii.
Lakini kwa muda mrefu FARDC na UPDF wamekuwa wakipambana wenyewe. Nyinyi mlikuwa wapi?
Sisi tupo, lakini mapambano wanayofanya kwamba FARDC na UPDF wale ni makubaliano ya nchi mbili, na sisi tuna ni MONUSCO ambaye tuna operate katika mandate tofauti. Kwa hiyo katika kuoperate katika mandate tofauti, katika kutaka kushirikiana lazima muangalie za mandate za pande zote mbili ili muone sehemu gani ambayo mnaweza pengine mkashirikiana, sehemu gani muweze kutokushirikiana, kwa sababu hamwezi kuoperate pande mbili ambazo mna operate kwa mandate au MOU tofauti.
Jana mmetembelea makao makuu ya FARDC, kwa nini?
Jana ilikuwa ni moja ya mambo ambayo tunataka kuyaweka sawa ili tuweze kuwa na ushirikiano wa karibu na FARDC na kuweza kutoa pengine tofauti zilizoko kati ya pengine tuweze kupitia FARDC waweze kutuunganisha na UPDF ili tuweze kugawana katika kupigana na hiyo adui ADF.
Afande, ujumbe gani unao kwa wananchi wa Kongo, Beni hasa?
Ujumbe ninaweza kuwapa wananchi wa Kongo ni kwamba baada ya mazungumzo haya sasa hivi tunataka tushirikishe wadau mbalimbali ambao watatusaidia. Kuna sehemu nyingine kwanza tukiona katika maeneo mengine tumekuta kwamba kuna Hawa wanaharakati ambao wamekuwa pengine wakizuia na kufanya maandamano. Kwa hiyo tunataka kwamba kupitia viongozi wa kiserikali watusaidie kuweza kuwajulisha, kuwafahamisha wananchi kwamba kazi tuliyoijia ni kuleta amani nchini Kongo. Kwa hiyo watupe muda tuweze kwenda katika maeneo hayo ili tuweze kuhakikisha kwamba amani Kongo inarejea.
Asante sana.
Katika mapambano dhidi ya makundi yenye silaha, alisema wakati wa mkutano waandishi wa habari uliofanyika Jumanane Novemba 12 katika mji wa Beni.
Asante sana.
Haya yanasemwa huko muungano wa FARDC na UPDF wakifanya kazi kubwa katika maeneo ya mapigano na kugomboa vijiji vyote ambavyo vilikuwa vimemilikiwa na ADF, na kwa sasa wakazi wakiwa wameanza kurudi shambani kwao. Wakazi wengi wanasema hawakubali MONUSCO kuingia tena katika msako wa ADF, kwani muda mrefu wamekaa Beni wakiwa katika uangalizi wa mauaji ya raia na hawana tena imani nao.
Kwetu sisi wanawake, kufatana na operation gisi tumeiona gisi inatembea, kwetu ilikuwa safi. Lakini wakati tukichunguza vizuri, wakati UPDF, FARDC wakiungana na MONUSCO, hapo sasa ni wakati tena ya kuachia ADF nafasi ya kuingia, sababu kuna mikataba ambayo MONUSCO iko nayo ambayo inakataza serikali yetu, na hata serikali yetu iliingia ndani ya mikataba hiyo. Hiyo mikataba inakataza kwa kuwafyeka wanawake, watoto, or ADF inatembea na wanawake na watoto, na kwa hiyo itakuwa tena ADF inakuja ikawa pale, sababu itakuwa na protection ya hiyo mikataba ya Nations Unies, na ile itasumbua sana na itaacha tena tunarudi kwa zero. Sasa leo tulikuwa tumefanya hatua, hasa leo tutakuwa tumerudi nyuma na tutajikuta tena ADF inisha kurudi ndani ya migine na ndani ya mashamba za watu.
Shauri gani unaweza kupatia watu wa MONUSCO na serikali?
Shauri ni kusema MONUSCO kama ana hamu ya kusaidia serikali yetu ya Kongo, anaweza kumsaidia kwa vifaa na kiakili, na anaweza kuachia askari zetu wapige vita kwanza, na kisha akuje akileta hata misaada fulani fulani kwa kusaidia raia ambayo ilikuwa imekimbia na kuweza kuwatia moyo kusudi raia ione ya kwamba adui ametoka ndani ya mtaa yetu ama ndani ya territory ya kwetu.
Pepe Kavota, mkuu wa kiongozi wa shirika la kirahia mjini Beni, aomba jeshi la Kongo na FARDC kutokubali ushirikiano huo kwani hauna umuhimu kwa sasa.
MONUSCO kupitia makamu kiongozi wake anayehusika na operation wanasema kwamba lazima washirikishwe katika operation za kutafuta ADF. Nyinyi kama mashirika ya kiraia pengine mna msimamo gani?
Asante sana mpashaji wa habari. Sisi kama shirika raia hatuoni umuhimu wa MONUSCO kuingia katika operation ya kupiga ADF NALU, kwa sababu hao walikuwa huku tangu zamani, walikuwa wanazurura zurura, lakini hakuweza kumalizisha hao wa ADF. Lakini tuliona matunda inatokea wakati jeshi la Uganda pamoja na jeshi la Kongo waliungana, ndio tuko tunaona matunda mahali pote kunakuwa hiyo operation Usuja. Lakini kusema MONUSCO hiyo kama jeshi ya MONUSCO tena ingie itatuletea madhara mingi. Ndio maana sisi kama shirika raia hatuwezi kukubali MONUSCO kutumika bega kwa bega na jeshi la Kongo na jeshi la Uganda katika kumaliza ADF katika miji ambayo tayari imeanza pokea
Usalama.
usalama kidogo kidogo, na tuko tunaona matunda, tuko tunaona wale ambao walikuwa wametekwa nyara wakitoka wakifika katika jamii.
Ndio yenye iko voilà.
Droit de la nature, Conservation de la nature.
Loi sur la conservation de la nature. Voilà.
Ile loi ndio mnatusaidia na
Ile manyasi yote.
Sawa di. Sasa mzee, unasema unaishi namna gani hapa na jeshi?
Sie tunaishi mzuri na jeshi hapa kabisa.
Unasema hapa ni wapi?
Hapa ni kijijini.
Kididiu. Tangu siku gani hakuna tena fujo? Na tuko naenda tu.
Kama fujo haiko depuis tangu siku gani? Tuko na karibia miaka 4 hivi, hakuna tena tatizo.
Hawaue watu.
Hawaue watu kabisa. Tuko sawa huku kabisa.
Mshanja lima?
Tuko na lima depuis miaka 4.
Jina lako?
Kambale Mitabu Pascal.
Okay. Goma tuko.
C'est le projet du marché. C'est ici le marché.
Ah.
C'est le marché. Quelque part là, on est en train de construire le pont. On est là là-bas que bateau. Vraiment.